What I can do it best. Mimi nilipokuwa mwalimu tu, askofu ambaye sasa hivi ameshatangulia mbele za haki wa Dodoma anajulikana sana, anaitwa Askofu Muogo. Nilipokuwa na walimu wenzangu tu, hapo kama mwalimu nilisimama kuuliza swali. Nilipokaa tu akasema, "This guy is a comedian." Yule askofu ambaye yeye ndo alikuwa mkuu wa shule nilikuwa nafundisha, amini alikuwa msimamizi mkuu wa diocese ya shule nilikuwa nafundisha ya DCT Jubilee High School. Kwa hivyo nilianza kuona hey, so mimi am a comedian. Nikaanza kusikiliza watu, mimi am a comedian. Nikauliza wanafunzi, nikiwa bado mwajiriwa. Nikachukua peni na karatasi, nikauliza wanafunzi, hebu niambieni mimi ni comedian kweli ama nakurupuka? Wengi walioandika wakasema wewe comedian. Nikachukua message nikaanza kutumia watu nilioishi nao. Mdogo wangu anaitwa Thomas, kuna rafiki yangu karibu sana anaitwa Alpha, kuna rafiki yangu karibu sana wewe nilikuwa naye shule ya msingi, rafiki yangu karibu sana wa kanisani anaitwa Abraham. Nikamuuliza, kila mtu akasema you are entertainer, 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 ikajirudia entertainer. Na mimi hadi leo nina hayo hivyo vikaratasi vidogo vya wanafunzi navyo vingi. Nikaandaa vile kumbola, ndio nikajua kumbe I'm entertainer. Nikajichunguza nafsi yangu mimi nikajua I'm entertainer. Nikaanza kuangalia duniani kuna wengine wamewahi kuacha kazi. Nikagundua kuna mmoja South Africa alikuwa daktari, akaacha udaktari akawa comedian. Kwa hiyo nikaanza nikajua, mama, kwa nini hutaki niache kazi? Ah, mimi kula mwanangu itakuwaje? Nikatumia zile hela kwanza kwa miaka 7 nikawa mwalimu, nikajenga nyumba nyumbani. Nikasema mama, hamia nyumba ya huku. Nyumba hii utakuwa unapata kodi, ukipata kodi utakuwa unakula. Mimi kama nitashinda na njaa ama sitashinda na njaa itakuwa is up to me. Kwa hiyo nikaandaa mazingira, kwa sababu ni dhambi kuamua maumivu yatakayo, maamuzi yatakayotesa watu wengine.
Asante.
Waandalie mazingira mazuri, then you are good to go.
Asante. Swali la pili haraka.
Asante MC Pilipili, umenikumbusha mbali sana Ipagala shule ya msingi. Nimeona umeongea kuhusiana na tusikilize watu wanasema nini, lakini pia kuwauliza watu wanafikiria nini naweza nikafanya. Sasa kuna uwezekano kabisa watu wakawa wanakwambia wewe labda wewe ni mchekeshaji, lakini wewe moyoni humu ndani hamna hicho kitu, unaona kabisa hii ngoma inanishika. Sasa unakiovercome vipi hicho?
Okay, kwanza kitu ambacho hakipo ndani mtasamee kwa hicho kitabu napenda sana kukitumia, kinasema kimjazacho mtu ndani ndio kinachomtoka. Kila kitu ambacho hakipo ndani hakiwezi kutoka nje. Hiyo is obvious. Mfano mimi huwezi kunikuta hapa ukaniambia sasa Pilipili jamani mwana mitindo wewe. Mimi how can I be mwana mitindo? Sisomi mimi vitu hivyo. Kwa hiyo sifanani. It's automatically. Whoever anayependa muziki it's automatically akisimama hapa anaonekana kama kidogo kama Diamond, kama Alikiba kidogo. Yaani kuna namna ama soga anapotembea ama nini, kwa sababu that's what anajifeed most of the time. Anasoma, ni muda mwingi. Ah, fine. Mimi kuvaa hivi ni nani nasema? Mimi kwa kawaida yangu ni mchafu tu, mimi si mgogo kwani. Lakini mimi ninaposoma huku, who is a stand-up comedian anayesimama mbele za watu ni lazima smartness inaomba niwe hivyo. Kwa hivyo ukinikuta utaona, I saw this guy, ah, he's a comedian. Ah, he's very smart. Ni nani nasema? Kwa hiyo ukisikiliza watu unaashua tu. Hiyo ni kawaida. Kwa kitabu kile kingine kinasema alisema kwamba Yesu mwenyewe aliuliza watu, watu wanasema mimi ni nani? Yesu hajijui. Yesu, hebu sikiliza Yesu mwenyewe anauliza, watu wanasema mimi ni nani? So you come in assurance. In assure because you must assure kabla, kwa sababu muda usubiri. Unajua mzee Chilo mwenyewe alitakiwa ajue kama yeye ni mchekeshaji toka na miaka 20. Sasa nielewa. Kwa nini amejua akiwa mzee? Sasa hivi mzee Chilo hawezi kwenda nchi tano kwa mfululizo, njiani pressure itapanda. Huna nguvu za kunanilie kwenye hela unazopata ama nafasi. Tofauti na sisi. Kwa hivyo amua leo, anza kitu unachokipenda leo. Anza sasa, anza kidogo kidogo. Yaani people can tell. People can tell automatically. Kwa sababu wataona matunda. Yaani jamani unachekesha. Mimi hizo unachekesha wewe. Ilikuwa inatokea automatically. Mimi nianza kufanya sasa, mimi nianza kuchekesha watu vijijini. Mimi nianza vijijini kabisa na tena kwa kigogo most of the time. Na wagogo ndio wanaanza kusema jamani ali mwana ali jamani mwana nani ali mwana. Mwana ali maajabu ajabu mwana ali jamani. Utakuona tofautiana.
Asante, asante sana. Namchukua dada kwa sababu kwa ajili ya kina dada. Ah, unajua umenyoosha. Mdada mmoja. Okay, hatuna. Kadhora la mwisho kabisa.
Asante sana, naitwa Kazaula. Mimi yangu ni kushukuru sana na niseme tu nimefaidika sana nafikiri kuliko watu wote. Niko naandaa kitabu kinaitwa Tambua Nguvu ya Kipaji Chako, na katika kitabu hicho nilikuandika, nilikutolea mifano, lakini nitaomba nikuone ili tuweze kufanya mambo makubwa zaidi katika.
Asante, shapata opportunity hiyo.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana. Naomba tupe makofi tafadhali. Asante sana.
Thank you very much, Pilipili.
Nashukuru.
Mungu akubariki.
Hamna noma.
Uoe sasa. Wow. Jamani, naomba nitoe tangazo moja. Timothy, naomba kwanza uje utoe tangazo lako, halafu tumkaribishe speaker wa mwisho. Do you have bankers in the house? Watu wanafanya kazi bank?